Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, basi nitakuwa tayari kuolewa na yeye.
Eh? Mashallah. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana.
Basi karibu sana Bwana Chuma, hapa ndo nyumbani, hapa ndipo anapokaa Mima. Kama alivyokuambia, mimi ndo dada yake, mimi ndo mama yake, mimi ndo mlezi wake.
Hakika.
Karibu sana, na huyu ndiye mume wangu kipenzi.
Karibu, jisikie upo nyumbani. Karibu sana.
Na nashukuru pia kupafahamu hapa nyumbani ambapo anaishi mwenzangu. Naamini huu ni mwanzo mzuri sana. Kwa hiyo kama Mungu akipenda, kwa sababu hatuwezi kujua, Mungu Bwana ana mambo yake. Inshallah yatakayotokea mbele yawe ya heri inshallah.
Siku nikiolewa shemeji. Yaani nataka upige vile vitu vyako vya msuli. Tutafurahi shemeji.
Naweza kutimiza kila unachokitaka.
Hey, tatizo mimi sio kutimiziwa kila anachokitaka, bali mimi ndo natimiza kila mwanaume anachokitaka. Sawa eh? Mimi mwenzako kitabu Uria ananifunua kila mwenye uhitaji na mimi.
Mume. Mume.
Nimepishana naye hapo mmeo. Kaenda zake chooni.
Unajua nimetoka huko nilikuwa nakufuatilia wewe. Kwa sababu nataka tulizungumzie ile swala letu ambayo tulikuwa tukilizungumzia siku zote.
Nakusikiliza.
Asante. Mimi kusema ukweli nakupenda sana. Naomba uondoe kabisa yale matatizo ya mwanzo. Ondoa. Hayapo kabisa akilini kwangu. Kwa sasa nipo nakufikiria wewe. Kwa sababu wewe ni mwanamke sahihi sana. Hata macho yangu yakikuona naridhika na wewe.
Umechelewa Nasri. Tena umechelewa sana. Kwa sababu sasa hivi nina mahusiano tayari. Sitaki tena kurudi nyuma. Maana nilishaamua kusonga mbele. Haukuona thamani yangu mwanzo. Uliona thamani ya Mima.
Naomba tuachane na tofauti za zamani. Kwa sababu sasa hivi ni kama tumezaliwa upya. Naomba unifikirie kama ulivyokuwa ukinifikiria mwanzo. Achana na masuala ya kina Mima. Mima nani katika mahusiano yangu mimi na wewe? Tena huyo mtu asifanye kabisa mapenzi yetu yakaja kuharibika. Yaani achana naye. Nisikize Chuchu. Basi jaribu kuwa hata na chembe chembe za huruma ndani yako. Naomba nisikilize. Hebu achana na zile tofauti za mwanzo. Hebu kuwa basi na huruma.
Hapana.
Hata chembe ya huruma kwangu mimi naomba iwepo.
Haukunihurumia mwanzo. Sikiliza. Ngoja tu nikupe ushauri. Ni bora kama ungeendelea kuwa na mkeo kama ulivyoniambia mara ya kwanza.
Hebu achana nayo mambo, nakuomba. Tuachane na yale, mbona unang'ang'ania yale?
Siwezi.
Kwa hiyo umesahau kila kitu. Wewe si ndio ulikuwa wa kwanza kunitamkia kuwa unanipenda?
Sikupendi tena.
Usinifanyie hivyo.
Sikupendi tena Nasri.
Usinifanyie hivyo.
Hebu nisikilize basi. Mambo gani lakini?
Hapana Nasri, sikupendi tena sasa hivi.
Hebu basi jaribu kuwa hata na chembe chembe ya huruma ndani yako.
Sitaki kuyarudia yale maumivu tena.
Nye. Hebu rudini hapa. Hebu rudini. Rudini hapa. Mnatoka wapi sasa hivi? Uweche usiku. Umevaaje hivyo? Eh? Yaani mmetembea huko barabarani mkiwa hivyo kweli watoto wa Kiislamu? Mbona mnanidhalilisha? Muda huu muda wa kufanya ibada, muda wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnaenda mnajilaanisha barabarani. Kweli? Mmeamua kuwa machangudoa. Ndio maisha mliochagua. Si ndio? Alafu wewe Chau, wewe mbona ueleweki? Yaani wewe ueleweki, rangi zako zikoje? Katika mtu simuelewi mimi ni wewe cha usiku. Tumetoka kuongea juzi tu haya mavazi siyataki kwenye nyumba yangu. Leo umevaa tena. Kwamba wewe mimi unaniweza sana, si ndio? Eh? Unanimudu. Kwa Chau una matatizo gani? Una rangi mbili mbili. Yaani wewe upande mwema upande mnafiki, huku upo huku upo. Alafu Mima, kwa nini unanidhalilisha? Kosa langu nini mimi? Wapi nimekosea?
Nakusikiliza. Nipoje? Nakusikiliza. Alafu hivi wewe unaujua uchi? Labda wewe ukiuona ule uchi unaujua? Eh? Hapa hakuna mvaa uchi. Uchi kama ulivyokuja duniani ule ndio uchi. Sawa eh? Hapa hakuna mvaa uchi kati yetu. Umenielewa? Hivyo basi, jiangalie katika maneno yako, sawa? Kuwa makini. Kuzaliwa na wewe isiwe shida eh? Tena isiwe shida